Mtazamaji, hapa ni katika kijiji cha Nguruma, kata ya Akeri iliyopo katika halmashauri ya Meru wilayani Arumeru mkoani Arusha. Hapa nilipo ni katika kanisa la El Shaddai FPCT, ambapo hapa watu ndipo ambapo wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini siku ya Jumapili ya tarehe 12 ilitokea sintofahamu katika kanisa hili baada ya takriban majirani watatu ambao inasemekana wanaishi katika eneo hili kwa kile ambacho wanadai kwamba kanisa linawapigia kelele siku hiyo ya Jumapili, wakaja hapa mmoja ambaye anatajwa yeye ni mtendaji katika moja ya kijiji ambacho ametaja viongozi ambao tumezungumza nao. Alikuja hapa akiwa ameshikilia kisu, huku wakiingia katika kanisa hili na kuzima mziki pamoja na kuchukua maiki ambazo mpaka sasa maiki hizo ziko katika kituo cha polisi cha Usa River. Lakini tumekuja hapa tumezungumza na wananchi pamoja na washirika, wamelaani kitendo hiki ambacho kimejitokeza, lakini sisi tunaziachia mamlaka zinazohusika. Waliokuja kanisani wametumia utaratibu gani kuingia kanisani na kuleta vurugu hizo, na je, nani ambaye amewatuma? Lakini mamlaka zinazohusika na hao ambao wamepokea maiki hizo ambao ni jeshi la polisi, ni kwamba ndio wamewatuma mpaka kuchukua hizo maiki ama nini ambacho kimefanyika? Na mbona mpaka sasa hivi wako uraiani licha ya yale ambayo yamefanya katika eneo hili la kanisa? Maswali mengi ya kujiuliza na ya kujihoji yako hapa.
Jirani ambao wamekuwa na mgogoro na kanisa alikuja pamoja na watu wengine. Mmojawapo wa waliokuja ni Bwana Shirima ambaye ni mtendaji wa kijiji cha Songoro, halmashauri ya Meru. Walikuja kuvamia kanisa wakiwa na visu, wakavamia wakati wa ibada na kufanya vurugu, lakini tunashukuru kwamba kwenye video inaonekana kama mchungaji hakuchukua hatua yoyote, waliendelea na ibada yao. Kwa kifupi, eneo hili limekuwa na mgogoro baina ya Bwana Solomon na wananchi wa eneo husika pamoja na kanisa. Huko nyuma kulikuwa kuna mgogoro unaohusu sauti ya kanisa, na mgogoro ulishughulikiwa na mkuu wa mkoa Idi Kimanta na tulidhani umeisha, lakini baadaye Bwana Solomon akafungua kesi iko mahakamani, na kesi ile nadhani mpaka leo inaendelea mahakamani. Kwa hiyo kesi ile ikiwa inaendelea, ikafunguliwa kesi ya pili na hao hao. Lakini mwaka jana kukaibuka mgogoro mwingine ambapo Bwana Solomon alinunua eneo jingine nyuma ya kanisa, nyuma ya eneo lake, akaubadilisha njia ya mfereji wa maji ya asili, akauleta barabarani, barabara hii tunaiona hapa. Kwa hiyo alipoweka maji barabarani, mwenyekiti wa kitongoji katika kushughulikia kurudisha maji kwenye mfereji ule wa asili, huyu bwana akashtaki polisi na mwenyekiti wetu wa kitongoji wa Ambureni akakamatwa. Tukaushughulikia mgogoro ule ukaisha. Baadaye akaja akaurudisha tena. Mwenyekiti wa kitongoji cha Muraiweni akarudi, akati anashughulikia akamkamata na yeye pia. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto na huyu bwana. Yeye anagombana na kanisa, anagombana na viongozi, anagombana na jamii kwa ujumla. Sisi tumekuwa tukitafuta namna ya kujirekebisha na kushughulikia mgogoro huu. Lakini Bwana Solomoni ni mbishi na ana kiburi kwa sababu anadhani akitumia fedha anaweza kufanya yale anayotaka. Wananchi wa hapa hawafurahishwi na matendo ya huyu bwana.
Kabisa.
Na mimi nataka kusema kama kiongozi wao na kama mwakilishi wao wananchi, haturidhiki na mwenendo wa mwananchi huyu. Niko na mwenyekiti wa kijiji hapa na niko na wananchi na wenye viti wa vitongoji ambao wote wamepitia kadhia hii. Lakini hapa karibuni wakati wa tukio la kuvamia kanisa, mchungaji anaeleza kwamba wakati watu wale wanavamia kanisa, polisi walikuwa ndani ya nyumba yake na wakatoka naye wakiangalia kwamba kama itatokea vurugu na wenyewe watoke pale kwa ajili ya kusaidia. Lakini tunashukuru utulivu ulioonyeshwa na mchungaji pamoja na waumini, hakukutokea madhara. Lakini vipi kama ambavyo ingetokea madhara? Sisi kama viongozi tungekuwa tuna mambo ya kueleza wananchi, lakini wito wetu sisi ni kuendelea kuimarisha amani, tukiendelea kuimarisha mshikamano na watu wapendane. Siku ambayo kulikuwa kuna mkutano, nina taarifa kwamba kanisa lina kibali na kibali hicho nimekiona, na kibali kilitolewa na polisi baada ya clearance kutoka kijijini. Kwa hiyo nilitegemea kama polisi walikuja, walipewa taarifa juu ya uwepo wa mkutano na vurugu hizo, kanisa polisi wangetumia nafasi kujiridhisha juu ya hali iliyoko kwenye eneo husika.
Lakini eneo hili lina mwenyekiti wa kitongoji, lina balozi, lina mwenyekiti wa kijiji, lina mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata, na mimi nipo kama diwani. Tungeshirikishwa. Unajiuliza, alishindwaje afisa mazingira kupiga simu tu kwa mtendaji wa kijiji kumweleza kwamba kuna kanisa limezidisha sauti, tunaomba usimamie sauti ipunguzwe. Lakini haya hayajafanyika, nguvu imetumika. Amekuja hapa mchungaji ameshushwa kwenye madhabahu, amenyang'anywa, amebebwa juu juu. Swala limekwenda polisi, amefika polisi, mchungaji amenyimwa dhamana kwa madai ya kwamba OCD hakuwepo. Si tukasema haya ni masuala ya kipolisi na kimahakama. Kilichotufanya tukaona kwamba jambo hili sio la kawaida ni kitendo cha kukamatwa kwa Bwana Tarimo ambaye ndiye aliuzia kanisa eneo hili na kushinikizwa alikane kanisa kwamba hakuwahi kuuzia kanisa eneo hili. Hicho ndio kimetufanya sisi tukaona kwamba hapa kuna mambo ya kihuni yanaendelea. Kwa nini Bwana Tarimo akamatwe kwa kosa linalohusu sauti kati ya Bwana Solo na kanisa? Kwa hiyo tunataka vyombo vya habari viendelee kupaza sauti, tuungane kwa pamoja, wapenda amani tukemee. Hawa wote ni wananchi wetu. Mimi nimekaa na Solomoni masaa mawili tukijadiliana kuhusu swala la uhusiano wake na kanisa, na nikamwambia kama yuko tayari aje tupatanishe, tuzungumze, tushirikiane na kanisa, tuone changamoto zilizoko. Hajawahi kurudi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mazingira ya ushawishi. Inawezekana ni kwa sababu anafahamiana na wakubwa, inawezekana kwa sababu anatumia fedha kunyanyasa wananchi na viongozi pamoja na kanisa. Na sisi kama viongozi, pamoja na kwamba hawa wote ni wananchi wetu, lakini tunasema mtu mmoja hawezi kutumia fedha, hawezi kutumia ushawishi walionao kwa viongozi kunyanyasa wengine, halitakubalika hilo. Na ninafahamu juhudi alizonazo na njia anazojaribu kutumia. Sisi kila mmoja aliyoko hapa ana haki ya kuishi katika hali ya kuvumiliana. Eneo hili hapa mbele kuna kanisa na msikiti vinaangaliana, hatujawahi kusikia mgogoro. Mbona mgogoro hapa hauishi? Lakini pia hapo nyuma, hata ukienda sasa hivi, tuliwaita maafisa mazingira, Solo wanatiririsha maji machafu ya bafuni yanapeleka kwenye mto. Mbona maafisa mazingira hawajawahi kuchukua hatua? Kule Tengeru kuna kelele za matangazo asubuhi yote, usiku kucha kuna miziki. Mbona tumelalamika kwenye baraza la madiwani hajawahi kuchukua hatua? Kwa nini hajawahi kuchukua hatua kwenye kanisa kwa utaratibu huu aliochukua? Kwa hivyo ni wazi tumeona kwamba kuna mazingira ya uonevu, na sisi tunamwomba kabisa mkurugenzi wa halmashauri ya Meru achukue hatua dhidi ya watumishi wake wawili. Wa kwanza Bwana Shirima ambaye anaonekana kwenye picha, kwenye video akiwa amevamia kanisa akiwa ameshika kisu, ni mtendaji wa kijiji cha Songoro. Lakini wa pili ni Bwana Sai ambaye ndiye alikuja kuvamia hapa. Na tuambie, je, kesi iliyofunguliwa mahakamani amefungua kwa niaba yake binafsi, kwa utashi wake binafsi, ama amefungua kesi ile akiwakilisha halmashauri ya Meru? Kwa sababu mwisho wa siku remedies zitakazotokea pale, matokeo ya kesi ile pale yataihusu halmashauri, na sisi hatutakubali halmashauri kaingia hasara kwa sababu ya masuala na utashi wa mtu binafsi.
Safi sana. Sasa wito wako kwa jeshi la polisi na katika hili zoezi, unaona wanatendea haki kanisa ama kuna taratibu ambazo wao kama polisi unaona kwamba haziwatendei haki wananchi wako ambao ni waumini wa kanisa hili?
Kwanza kabisa wito wangu wa jeshi la polisi ni kutenda haki. Kitu cha kwanza, kata yetu ya Akeri ina kituo cha polisi pale Tengeru. Kituo kile ni kikubwa class B. Lakini mimi nimezungumza hata na OCS sasa hivi, hana taarifa yanayoendelea hapa. Anachofanya huyu bwana kwa sababu ya ushawishi alionao ni either anatoka na polisi mjini anakuja kukamata Tengeru, ama anatoka na polisi Usa anakuja kukamata Tengeru. Angekuwa anahusisha kituo cha polisi cha Tengeru ambacho kiko kwenye kata hii, haya yasingejitokeza, kwa sababu na sisi tungeshiriki kwenye kutafuta suluhu na amani ya eneo hili. Kwa hiyo kitu cha kwanza, jeshi la polisi litende haki. Anapokuja mtu kulalamika kutoka eneo husika, wakati unajua kuna kituo cha polisi pale, ungetakiwa muhoji. Kwa nini avuke kituo cha hapa aende kule? Lakini akili ya kawaida tu inakuelekeza kwamba kama kuna masuala yanayohusu eneo husika, tulitegemea viongozi husika wangehusishwa kwenye utatuzi wa mgogoro huu, na sio wanatoka watu kushoto na kulia wanakuja kuanza kufanya maamuzi kwenye eneo letu bila kutushirikisha. Ndio maana migogoro hii imekuwa hivi ilivyo. Na niwaambie tu, mgogoro huu ulianza siku nyingi na kulikuwa kuna michezo hii hii, mkuu wa mkoa akakemea.
Baada ya kukemewa imehamia mahakamani, ambapo wanaamini kwamba wanaweza kutufunga mikono kwenye kuzungumzia mambo yaliyoko mahakamani. Tumesema fine, lakini yale ambayo ni ya utaratibu, tunataka jeshi la polisi litumie utaratibu sahihi, litende haki kwa raia wote, sio kwa sababu huyu anafahamiana na huyu anafahamiana na yule ndivyo wanafanya namna hiyo. Na sisi tulitaka tuchukue hatua ya kwenda kuzungumza na wakuu, lakini hapa na pale tukafungua milango na baadhi ya watu. Ndio maana tukasema tutafika mahali tuyaseme mambo haya, wananchi wajue kwamba kuna uonevu unaoendelea, kuna watu wanatumia nafasi zao, kuna watu wanatumia ushawishi wao kunyanyasa wengine, kitu ambacho sio sahihi. Lingekuwa lijaenda mahakamani, sisi tungeshalishughulikia. Kwa mazingira ambayo tunaishi sasa na Bwana Solomoni na familia yake, na nikwambie tu mgogoro huu ni wa mtu mmoja na kanisa, sio wa jamii. Jamii hii hapa haina tatizo na kanisa hili. Jamii hii haina matatizo baina ya wao kwa wao. Hakuna mgogoro kati ya aliyeuza eneo na kanisa. Mgogoro uko kati ya watu wawili. Si tunasema hivi, kama Bwana Solomoni anaona eneo hili halimfai, alibadilishe. Na nimpe tu taarifa, Bwana Van Damme amesema hivi, kama Solomoni hawezi kuishi hapa, yuko tayari kununua nyumba hii, atupishe, aliache kanisa hapa. Pale Starimo yuko tayari. Amesema hivi, yeye yuko tayari kuifanya biashara.
Ndo tajiri wa mtaa huu, sio? Au yeye ni nani? Ndo aliyeuza.
Yeye ni moja kati ya wananchi.
Ni mmoja kati ya watu waliokerwa na jirani huyo.
Ni mmoja kati ya watu waliokerwa na Bwana Solomoni, na ni kwa sababu yeye ndiye anayesumbuliwa sasa hivi, kwa sababu naye alikamatwa na polisi kwa sababu ya kuuza eneo hili.
Kusumbua kanisa. Kuuza ile eneo. Okay.
Kwa hivyo yeye kama anaona hawezi kukaa hapa na kanisa, aondoke. Lakini mimi na taarifa kutoka kwa mchungaji hapa. Anasema hivi, ile siku ambayo alikuwa afanye mkutano, alienda kwa mchungaji wa KKKT kumuomba aongee na muumini wake kwamba atakuwa na mkutano hapa na atafanya kwa nia njema. Lakini pamoja na hayo naye hakumkubalia. Kwa hiyo kama anahisi hawezi kukaa na jamii hii, atupishe.
Akishindwa kuwapisha.
Kama hawezi kuondoka hapa, tutaita mkutano wa kijiji, wananchi watapiga kura ya kumuondoa.